Nini Yesu anasema Baba wakati sisi tunasema kwamba Yesu si mtoto wa Mungu?
Eh,
Hii ndio jibu.
eh.
Hapa sisi Kenya watu huita Raila nani?
Baba Tinga nani? Majina mengi.
Baba ama Tinga, lakini sana sana anajulikana kama baba, si ni kweli?
Eh,
Huwa ametuzaa
haja tuzaa.
pale, ni sifa tu. Hiyo inakuwa namna ya kwanza. Ya pili ni hii, ushasikia?
Kwa hivyo Yesu, acha nikuweke uwazi. Yesu si mwana wa Mungu kwa kuzaliwa.
Hata sio mwana wa Mungu kivyovyote, ndio bado nakujibu.
Yesu si mwana wa Mungu kwa kuzaliwa. Hatusemi ya kwamba Mungu alizaa Yesu. Hiyo uacha nikuweke wazi. Yesu hakumzaa mtoto, si ndio? Lakini Yesu eh,
Sasa anakuwa mwana kivipi? Kwa hiyo Yesu si mtoto wa Mungu kwa kuzaliwa,
kwa zile kazi alizozifanya zinadhihirisha ya kwamba Mungu alimchagua kwa wote ulimwengu, si ndio?
ndio inamfanya eh. Kwa hiyo Yesu ni mtoto wa Mungu kwa kuchaguliwa,
Eh, kwa kiroho yani.
yeye ni mtoto wa
Unajua ungekuwa Mkristo ungeelewa kwa kiroho ni nini, kutamka jina kiroho ni nini, ungeelewa. Lakini sasa itakuwa shida sababu ni Muislamu, mimi ni Mkristo.
sio shida, kwa sababu tunasema Yesu ni mtoto wa Mungu kiroho, si ndio?
Eh, lakini sio kwa kuzaliwa.
Sio kwa kuzaliwa, lakini kimwili ni mtoto wa nani?
Eh,
Wa mwanadamu, lakini kiroho ni mtoto wa nani?
mwanadamu na ametumwa kwa sisi wote.
Ametumwa kwa sisi wote.
Si kwa familia tu moja tu ile ya Israeli, kwa ile familia 12 zenye mnasema za Israeli.
Wala sina tatizo.
Eh,
Hii imani unayofundisha imefundishwa zamani sana.
eh,
Hebu patie nikuoneshe. 1:2 Warumi. Hiyo maneno iliandikwa kwa Warumi zamani kwamba Yesu ni mtoto wa Mungu kiroho, lakini yeye ni mwana wa mwanadamu kimwili. Nisomee 1:2 Warumi.
1:2 Warumi nasema hivi, ambayo Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii
Ndio. Na ndio ambaye Mungu ndio na kwa kinywa cha manabii
wake katika maandiko matakatifu, yaani habari ya mwanawe
ndio, yaani habari ya mwanawe
aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi
alizaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili, kudhihirishwa ndiyo kinini.
kwa jinsi ya mwili na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho ya Mtakatifu.
Patie huyo, si ndio hivyo vile wanasema yeye amezaliwa kimwili katika ukoo wa Daudi kweli, lakini ni mwana wa Mungu kinini?
eh, eh, kiroho.
Kiroho.
Eh,
Hiyo tumesoma kitabu gani?
hiyo ni Warumi.
Warumi.
Eh,
Hiyo ndio imani ambayo Wakristo leo duniani wanafunza na wanafundisha hivi, na ndio imani yako, na wanafundisha kwa kufuatia mafundisho hayo ambayo iko katika kitabu cha Warumi, wala mimi sikatai. Lakini sasa tuulize, mafundisho ya aina haya inatuelekeza wapi? Patia huyo 3:7 Warumi hiyo hiyo, tuone chimbuko la mafundisho hayo ni nini.
Lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake kwa sababu ya uongo wangu,
Lakini kweli ya Mungu kwa sababu ya nini? Patie huyo. Kwa hiyo kumbe Warumi hayo anasema kwamba maneno hayo ni uongo wa nani?
Ni uongo wao. Eh? Wacha arudie kwanza.
Hebu rudia.
Lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake kwa sababu ya uongo wangu.
Lakini kweli ya Mungu kwa nini? Ya nini? Kwa hiyo patia huyo. Kwa sababu ya uongo wa nani?
Yes.
Wa Paulo. Paulo ndo anafundisha Yesu ni mwana kimwili, ni mwana wa damu kimwili, mwana wa Mungu kiroho. Kisha anaandika kwamba maneno hayo ni uongo wangu. Kwa hiyo ukisema kwamba Yesu ni mwanadamu kimwili, mwana wa Mungu kiroho, ni maneno ya uongo.
Unamaanisha Paulo ni mwongo?
Ni mwongo.
Paulo ni mwongo?
Si amesema uongo wangu ni mimi?
Na nikuulize, mbona Paulo mwenyewe, si ndio?
Ndio.
Anadhihirisha ya kwamba Yesu alitumwa kwa watu wote. Ninyi mnakataa Yesu tu alitumwa kwa familia 12. Yesu alitumwa kwa sisi wote.
Yesu amesema Paulo amesema
Unajua unaposema hivyo, unajua huyu Paulo ukianza kuangalia historia yake, huyu Paulo alifika mahali akabadilika, eh? Akawa sasa mcha Mungu. Unajua ni kama mimi naweza kuwa mbaya, si ndio?
wewe ni mwana
Nikuwa mjambazi nini nini, lakini niamua bana, wacha niokoke na nimjue Mungu.
maneno ya Paulo na ya Yesu wewe unafuata gani?
Eh? Mimi nafuata Unajua Yesu mwenyewe hajaandika kitabu.
Ndiyo,
Yesu hajaandika kitabu cha nitasema Yesu ako kitabu kama namfuata.
sijasema kitabu, sijasema kitabu, sijasema kitabu.
Lakini kupitia ile wakati alikuwa anafunuliwa nao manabii, ndio maana namfuata.
Nielewe upande, nielewe upande. Sijasema kitabu, nimesema maneno ya Paulo na maneno ya Yesu. Wewe unaweza fuata gani?
Sababu mimi ni Mkristo na mfuasi wa Kristo.
Unafuata nani?
Ya Yesu.
Ya Yesu. Na unasema Paulo anasema kwamba Yesu alituma kwa watu.
Wachana na yeye, alikosea.
Haya, Islam takbir. Basi leta swali lingine. Upande tena kuna kichwa. Yesu, Paulo alikosea sababu Yesu mwenyewe ndiye anasema kwamba nimetumwa kwa nani? Haya. Unaona, Yesu mwenyewe anasema kwamba mimi nimetumwa kwa Waisraeli. Unaona? Lakini Paulo ndio anakuja kudanganya watu kwamba Yesu kwa watu wote. Sasa hebu niambie, uko na swali lingine?
Nitakuuliza kesho.
Kesho. Hebu nikuulize, Muhammad alituma kwa nani?
Hata Yesu ametuma kwa watu wote.
Kwa andiko gani? Tena unabadilika.
Yesu ametuma kwa watu wote.
Una hakika?
Kabisa.
Hebu patie huyo.
Yesu ametuma kwa watu wote.
Mimi sikatai, nakubali.
Toa yako, mimi toa yangu.
Haya, mimi naanza. 15:24 Mathayo.
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ndio. Sikutumwa waliopotea. Hebu mpatie. Wapande. Maneno ya nani hayo?
Mimi Mathayo.
Si ya Yesu. Akajibu akasema, nani alijibu?
Yesu.
Akasema kwamba sikutumwa ila kwa nani?
Kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Wa nyumba gani? Ni maneno hayo anazungumza nani?
Yesu.
Anadanganya.
Adanganyi.
Kwa hiyo anamaanisha nini? Anamaanishaje?
Si hata kutuma kwa wana wa Israeli pekee, alituma kwa sisi wote.
Aksa. Kwa hiyo andiko anasema kwa nani?
Alikuwa
Kwa hiyo andiko anasema kwa nani?
Ametuma kwa wana wa Israeli hapa.
Asante.
Hapa hapa.
Unaikubali, unaikataa?
Naikubali.
Iko sawa?
Kwa sawa.
Sasa uko na andiko ya kupinga hii. Kwa hiyo hii ni mbaya.
Hii ni mzuri ndio, na tena naweza kuthibitishia tena alituma kwa watu wote.
Hii ni mzuri.
Hii ni mzuri, sijakataa.
Hii mzuri inatufundisha Yesu alituma.
Sijakataa. Yesu alitembea kwa mataifa yote ba.
Haya, hebu tutolee hiyo.
Alituma kwa nini?
Haya, tutolee hiyo tuione.
Nataka nisomee Yohana, kwa Yohana.
Ehe. Yohana.
Timotheo. Timotheo. Unajua sasa hivi unajua akili imeanza kupiga nyumbani.
Akili inaanza piga nyumbani.
Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza.
Haya.
Ngoja nikupatie andiko kwa mpole.
Timotheo wa kwanza ngapi?
Wacha anzie 5.
Timotheo wa kwanza 5.
Usome, wewe hujui kusoma ama nikusomee?
Tano gani?
Haya, 5 ngapi?
Amenifungulia 2:5 na ananiambia nisome 5, sijui sielewi.
Haya, 2:5. Haya, twende.
Haya, 2:5. Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Umesikia?
Ndio. Inasema mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni ngapi?
Ni mmoja, Yesu Kristo.
Nani huyo? Waisraeli ni wanadamu ama ni wanyama?
Si ni wanadamu?
Ni wanadamu. Na huyo mpatanishi ni nani?
Si ni Yesu Kristo.
Anapatanisha Mungu na nani?
Ukiendelea inasema ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote,
Kwa ajili ya nani?
ya watu wote, sisi wote.
Hiyo ni maneno nani anazungumza?
Si ni Paulo?
Na ile ilikuwa ya nani?
Ilikuwa pia ya Paulo.
Ile tuliyosoma.
Kumaanisha huyu Paulo, kumaanisha huyu Paulo, kumaanisha Paulo si muongo tena.
Subiri kidogo. Subiri, hii ni ya nani? Ni mkweli.
Ni mkweli.
Sio muongo.
Si muongo.
Hebu mpatie huyo.
Wewe usinukuu tu ile maandiko Paulo.
Hata si mkuu. Timotheo hiyo hiyo ya kwanza 1:18. Hiyo maneno anaandikia Timotheo, sikia vile anavyofanya. 1:18.
Aya, mwanangu Timotheo, na kukabidhi agizo hilo liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako, ili katika hayo uzipige vile vita vizuri, uwe mwenye imani na dhamira njema, ambayo wengine wameisukumia mbali wakaangamia kwa habari ya imani.
Mwanangu Timotheo, ndiyo, twende, ndiyo, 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 katika hayo, ndiyo, vinini, twende, ndiyo, twende, kwa ajili, kwa nini, twende, katika hao nako Himenayo ambao nimefanyaje?
Katika hao wamo Himenayo na Iskanda, ambao nimempa Shetani, nimempa Shetani, yaani hao Himenayo na Iskanda nimempa Shetani wafundishe wasimtukane Mungu.
Nani? Nani? Ehe. Ehe. Mpatie huyo. Mpatie huyo. Kwa hiyo huyo wewe umemsomea Timotheo. Hiyo ni barua kwa Timotheo. Na Paulo anasema kwamba wanafunzi wake anapeleka kwa nani?
Injili unanichanganya.
Hasikuchanganyi. Wewe umesoma Timotheo na usikuje kesho.
Nikuje kesho. Acha nikuje kesho.
Usikuje kesho pale.
Acha nikuje kesho.
Unataka kwenda kufanya research.
Naenda kuangalia kazi huko. Naenda kufunga.
Yaani ghafla unaenda funga kazi eh?
Naenda kufunga kazi yani.
Haya sasa, lakini ushaelewa kidogo, enda upige research. Maana usije ukasema kwamba Paulo ukachukua maneno ya Paulo kwa acha ya Yesu. Yesu maneno yake iko perfect, ya Paulo iko kona kona. Haya kidogo Waislamu, nilikuwa nataka kwenyu kama shilingi 6,000 za dawa. Imepatikana shilingi 2,600. Tuko chini sana Waislamu. Wale Waislamu waliokuja hapa tuongeze ongezee angaa ifike mahali Waislamu ni pesa ambayo kwamba ni mchango wa dawa. Ama kama kuna mmoja anasema atatoa yake 1,000, mwingine 500, itufanyie wepesi, kwa sababu sio mchango wangu Waislamu, ni mchango wa dawa. Nani anasema atufanyie wepesi ama nipate Waislamu kama 10, 10 na ngapi, 14, shilingi 100 100 insha Allah. Hata kama tukipata kiasi kama hiyo itakuwa imetufanyia wepesi. Kwa wapi Muislamu wa kwanza, wa pili? Barakallahu fikum. Shilingi 100 100 Waislamu. Hiyo ni mchango wa dawa. Alafu Waislamu kwanza kwa ishara ya mkono tuone. Na Wakristo waliohudhuria. Mkristo, angalia huyu vile anajificha. Kwa leo umesilimu? Njoo nisalimie basi. Kwani ushasilimu na utuambie habari gani? Leo unasimamaje mbali? Kwani siku hizi unaogopa maiki? Nakupatia uende naye nyumbani. Haya, tunakaribisha pale. Mwalimu, huyu ndugu yetu, nenda pale kwa kidogo tusikie sauti. Na tunajua hiyo dakika 5 unaweza fikisha. Yesu anasema kaihubiri injili kwa kila kiumbe, tunakupatia mic pale utuhubirie hata kama maneno mawili. Karibu sana mwalimu.
Anaitwa Bwana Victor,
Huyu Victor mshindi, unajua kwa Kiswahili Victor mshindi.
ni VIC.
Victor mshindi, nenda pale VIC, tuambie yale ambayo kwamba umetuletea leo. Waislamu tena tuone kwa ishara ya mkono hebu. Haya, Wakristo. Wakristo. Haya. Wapi Mkristo? Ndugu yangu. Hey, hata sikuoni. Habari gani? Naitwa nani?
Isaac.
Isaac. Na leo tuna Isaac wengi. Vizuri, mimi naitwa Abbas. Nakukaribisha sana katika mkutano wetu. Naona umekaa ukisikiliza. Karibu sana. Mwalimu, huyu Isaac hapa.
Ndiyo mwalimu.
Pale kuna Victor. Hebu njoo kidogo Isaac. Wala usiogope. Hiyo viti yenu kabisa.
Isaac jina kubwa. Yaani kulikuwa na mwanasayansi anaitwa Isaac Newton.
Ndio hiyo. Haya, twende sasa. Hebu patie kidogo Victor ama Isaac tumsalimie. Hapo Victor kwanza, si ndio ametangulia? Victor, habari gani?
Nzuri.
Wewe mbona siku hizi unajificha unakaa kule pembeni? Nini mbaya?
Si kujificha mwalimu.
Kwani tulikosea?
La, hapana.
Pole. Oh, nilikuwa nishatoa pole tayari.
Ah, hapana.
Hebu tuambie lini umetuletea leo mpya? Naona uko na kitabu.
Kitabu ni cha kazi tu.
Oh, cha kazi eh?
Ndio.
Oh, sawa sawa. Vipi, mbona hujakuwa Muislamu?
Bado muda.
Bado muda.
Ndio.
Siku ikifika utakuwa.
Mwenyezi Mungu anajua.
Okay.
Ndio.
Nikiwa Mkristo nitapata nini?
Utapata mengi.
Moja.
Mengi sana.
Nataka moja tu.
Mengi sana, nitakueleza baadaye.
Utanieleza baadaye.
Ndio.
Oh. Kwa hiyo ukitaka kuwa Mkristo ni ngoje ngoje.
Nitakueleza baadaye.
Haya, mimi ukiwa Muislamu utapata hii 3:31. Alafu patie huyu naye nimsalimie ndugu yangu pande hii. 3:31 Qur'ani.
Bismillahirrahmanirrahim.
Twende.
Bismillah inasema, sema ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu
Ndio, sema. Unaona, kama nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu nifuate.
basi nifuateni,
Huyu ni Muhammad anasema, Waislamu mkimpenda Mwenyezi Mungu nifuateni. Twende.
hapo Mwenyezi Mungu atakupendeni
Ndio, mkinifuata Mwenyezi Mungu atakupendeni
na atakugufurieni madhambi yenu.
na Mungu atakugufurieni madhambi yenu. Unaona? Kwa hiyo ukiwa Muislamu wewe kwanza ujue Mwenyezi Mungu atakupenda, hiyo ndio faida. Ya pili, Mwenyezi Mungu atakusamehe madhambi zako, bi maana utakuwa clean. Ukiwa clean uko na paradise. Hiyo ndio faida ya kuwa Muislamu. Kwa hiyo mimi nakaribisha kuwa Muislamu, Mungu akupende na kusamehe madhambi zako. Sawa Bwana Victor? Shanifahamu? Hebu patie mic. Shanielewa?
Kukuelewa nimekuelewa kabisa, lakini kuna shaka kidogo.
Shaka nini?
Maneno haya nani kasema?
Mwenyezi Mungu.
Nani kasema?
Mwenyezi Mungu.
Wapi Mwenyezi Mungu kasema nimesema haya?
Hebu rudia. Anza tena.
Sema,
Mpe. Mungu anasema nini?
Nani kasema sema?
Mungu,
Wapi kasema anasema na asema?
mpatie huyo. Rudia tena.
sema,
Mpatie huyo. Nani anasema hapo?
Neno lipo sema.
Ndiyo, sema.
Mwalimu, samahani, wewe uko mbali, mimi niko karibu na kitabu.
Ndiyo.
Kitabu hapa naona fima filmia kwamba neno lipo sema, lakini hamna popote Biblia inasema kwamba mimi nasema sema.
Aha. Aha. Hebu subiri. Hebu ongea.
Hujambo.
Nani amesema ongea?
Waniona na unasikia sauti yangu naongea hujambo, lakini haya maneno yameandikwa na hamna yote anayesema kwamba ni mimi nimesema sema.
Asante. Okay, asante. Mpatie huyo. Rudia hiyo andiko.
sema, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu basi nifuateni, hapo Mwenyezi Mungu atawapendeni na awaghufurieni madhambi yenu.
Ndiyo. Aha. Ndiyo. Ndiyo. Aha. Aya 16:101. Subiri kidogo.
Usitoke hapo, rudi hapo hapo bado andiko hilo.
Aya. Hebu rudia.
Sema, ikiwa mnampenda Mwenyezi Mungu basi nifuateni, hapo Mwenyezi Mungu atawapendeni, atakupendeni, atawaghufurieni madhambi yenu.
Aha. Aha. Ndiyo. Aha. Ndiyo. Aya, mpatie.
Andiko hilo linasema kwamba ikiwa mnampenda Mwenyezi Mungu, ikiwa mnampenda Mwenyezi Mungu, Mungu basi mfuateni, Mwenyezi Mungu atakupendeni. Huyu ni Mwenyezi Mungu anasema ama ni mtu ananukuu maneno ya Mwenyezi Mungu?
Ni Mwenyezi Mungu anasema.
Mwenyezi Mungu mwenyewe anajinukuu, mwenyewe anajinukuu akiambia nani?
Ndiyo. Kabisa. Asubiri. Wewe kama unasema si Mungu, nani anasema?
Wewe nifahamu, kitabu ni chako.
Subiri, yeye anasema maneno hayo, ndio nilikuwa nakusomea 16:101. Nisikilize sasa, nikupe mafunzo. Mwenyezi Mungu huzungumza namna anavyotaka katika Qur'an, na yeye lugha ni yake, huzungumza namna anavyotaka. Hii Qur'an imetoka kwa Mwenyezi Mungu ikapitia Jibril ikaja kwa Muhammad. Kwa hiyo akisema sema, ni Mungu ndiye ambaye kwamba amemwamrisha Jibril akamwambie Muhammad sema. Ndio Muhammad anasema maneno yale, alafu ananukuliwa sema ikiwa mnampenda Mwenyezi Mungu, inaendelea. Sasa kama kusema maneno hayo na shaka, na mimi pia na shaka mahali 33:19 Kutoka. Wewe kama una shaka, wacha nikuoneshe mfano wa maneno hayo katika kitabu chako. Mungu huzungumza namna anavyotaka, sababu lugha ni yake. Anaweza zungumza anavyotaka, anaweza zungumza kama yeye, anaweza zungumza kama wengi, anaweza zungumza kama third person, haina tatizo, maadamu maneno yote ni yake. 33:19 Kutoka.
Bwana akamwambia Musa,
Unaona, Bwana akamwambia Musa,
nitafanya na neno hili
unaona, nitafanya neno hili, twende.
unalolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako.
Ndio, kwa maana ndio nami nakujua jina lako.
Akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako.
Ndio, ndio. Unaona, huyu anasema Musa kwamba unioneshe utukufu wako, twende.
Akasema,
Mungu sasa akasema nini?
nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana, jina la Bwana.
Nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami jina nitatangaza la nani? Subiri. Sasa mimi kama nataka kusumbua akili, nakwambia kwamba kwa nini Mungu anasema nitatangaza jina la Bwana? Kwa nini asiseme nitalitangaza jina langu? Unaona? Kwa hiyo mtindo kama huo uko katika Biblia. Mungu anazungumza na Musa Lakini anaongea kama si yeye, ni kama mwingine anaongea. Ndio anasema nitalitangaza jina la Bwana, twende.
Mbele yako, nami nitamfadhili yeye atakayemrehemu.
Ndio. Nami ehe, ndio,
Kisha akasema, huwezi kuniona uso wangu.
mpatie huyo. Kwa hiyo mtindo kama huo uko kwa Biblia, wala hawezi ukapinga kwamba sio maneno ya Mungu. Kwa hiyo mzungumzaji, katika hiyo tatu niliyosoma 31 ni Mwenyezi Mungu ndiye anamwambia Muhammad, sema kwamba ikiwa mnampenda Mwenyezi Mungu basi nifuateni, atakupendeni Mwenyezi Mungu na atakusameheni madhambi zake. Yote ni maneno ya Mungu 100% ndani ya Qur'ani. Kama si ya Mungu tuambie ya nani kwa ushahidi
Mwalimu, umefunza vizuri na nimeyasikia vizuri, na aliye hapa ameyasikia.
kabisa
Naam, katika fani ya uandishi kuna mitindo mbalimbali ya kuandika, na mojawapo ni kunukuu mambo ya mtu, na hata mtu mwenyewe anaweza jinukuu, jinsi ulivyosema kwenye Biblia kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe amejinukuu na akaambia Musa mambo haya ambayo umesema.
kabisa. Aha. Ndio. Aha. Kabisa.
Na fani hiyo imeeleza vizuri kwamba Mwenyezi Mungu anasema mimi Bwana anasema, na baadaye maneno yake yanafuatiliwa kwenye mabano.
Aha. Anasemaje?
Akasema vizuri vile alivyosema, lakini naam, vizuri kabisa.
Nitalitangaza jina la nani? Aha.
Lakini fani hiyo inaonyesha wazi kwamba maneno haya ni ya Mwenyezi Mungu kwenye Biblia.
Asante, subiri. Subiri.
Wacha nimalize, alafu utaongea kidogo.
Subiri. Hapo.
Wacha nitoe hoja yangu alafu utaongea.
Victor, subiri. Pointi iko mzuri. Anakubali Biblia ikisema Mungu anasema nitalitangaza jina la Bwana. Pale ana shida, anasema hiyo ako, anakubali ni ya Mungu. Hiyo anakubali. Lakini sasa Qur'ani ikisema hivyo ndio kuna shida. Sasa rudi tufundishe Qur'ani. Maanake Biblia imesema kwa mtindo huo. Kama wewe una shaka, pengine Biblia ingesema Mungu aseme nitalitangaza jina langu, ungekuwa uko right. Lakini Mungu anasema nitalitangaza jina la Mungu, ni kama ni mwingine anazungumza wakati ni yeye.
Mwalimu, atupatane kidogo.
Tunapatana?
Hoja yangu ni kwamba sijakataa maneno yenye kwenye Qur'an, nimeyakubali, lakini shaka ni kwamba maneno hayo sijafahamu yanasemwa na nani.
Haya,
Hiyo ya kidogo, acha wewe nimalize. Hoja iliyo hapa kwenye Biblia ni kwamba aya hii inaanza hivi: Bwana akamwambia Musa. Maneno yanafuata vizuri, maneno yanayofuata ni ya Bwana Mungu mwenyewe. Na kwenye Qur'ani hapa inasema kwamba sema vivyo ilivyo, hatujui kwamba ni nukuu ama ni mtu anasema kulingana na Mwenyezi Mungu alivyosema. Hiyo peke yake.
haya, mpe huyo, mpe huyo 2:97 ya mwisho, hiyo tu ndio jibu. Kuna mahali ingine 2:97. Alafu naomba Waislamu waone shilingi 100 100 tafadhali. Kama kuna Muislamu ananisikiliza, 100 100. Naomba shilingi 100 100 Waislamu wanne. Barakallahu fikum. Yuko? Masha Allah, nimeona ndugu yangu wa kwanza kwa shilingi yake 100. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amruzuku amnusuru. Muislamu wa pili shilingi 100. Nataka Waislamu watatu bado 100 100. Waislamu watatu, kama kuna moja na 200 mwingine 100 nipe. Soma hiyo 2:97 kabla kujaadhiniwa.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio, sema.
Sema, anayemfanyia ushindi Jibrili,
Unaona inarudia, sema anayemfanyia ushindi Jibril, twende.
kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asiyewapelekea Mayahudi ni bure, anakosa Jibrili.
Sawa. Sawa. Ndio. Twende.
Hakika yeye ameiteremsha Qur'ani moyoni mwako
Hakika yeye, unaona Jibril hapa Mungu anaongea akimwadress Muhammad kwamba yeye Jibril ameteremsha Qur'ani moyoni mwako
kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Qur'ani hiyo uliyosoma ni Qur'ani imeteremshwa kwa moyo wa Muhammad na Jibril kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo maneno hayo sema ni Jibril ameileta akateremsha kwa moyo wa Muhammad kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo maneno hayo ni ya Mungu. Jibril ameteremsha maneno yote ya Qur'an 100%. Kama wewe unasema kwamba hakuna, mimi nimekutolea kwamba maneno yote ya Mungu. Sasa wewe nitolee kwamba si ya Mungu ni ya fulani kwa ushahidi hii. Haya, Waislamu watatu 100 100. Waislamu watatu baraka, hata nikipata 50 50 tumalize mchango wetu wa dawa Waislamu. Shilingi 100 100, barakallahu fikum. Mpaka shilingi 300 tumebakisha 300. Masha Allah ndugu yangu, Masha Allah, barakallahu fik.
Zadakallahu rizqa tako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akunusuru, akuhifadhi, akupe umri wenye baraka na vile vile akufungulie milango za khairat. Masha Allah, barakallahu fikum. Ndugu yangu pande vile vile nimekuona, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akunusuru, akuhifadhi, akupe umri wenye baraka na vile vile akufungulie milango za khairat. Naona kama Masha Allah, na vile vile pale kwa gari Mwenyezi Mungu anusuru na wahifadhi na vile vile awafungulie milango za khairat. Nafikiri hiyo hesabu imejaa. Kama kuna Muislamu mwingine anasema atatanguliza sadaka yake, Masha Allah, ndugu yangu pia nimekuona, Mwenyezi Mungu akuhifadhi na kunusuru na vile vile akufungulie milango za khairat. Masha Allah. Haya, turudi sasa pale. Hebu patia Victor mic. Victor, ushanielewa? Qur'ani inatetea kwamba imetoka kwa Mungu kupitia Jibril ikateremshwa kwa moyo wa Muhammad. Bimaana ukisikia sema kama mnampenda Mwenyezi Mungu, sio mwingine kasema imetoka kwa Mungu kupitia Jibril ikaenda kwa moyo wa Muhammad. Na Muhammad akasomea maswahaba wakaandika chini.
So basi haya maneno ni kupitia malaika Jibril, si kupitia Mwenyezi Mungu mwenyewe directly to Muhammad.
Subiri kidogo, subiri. Ai, Subiri kidogo.
Ni hivyo?
Kijana nani kijana? Hebu kijana ndo njoo pande hii. Hebu simama hapa. Hapo hapo. Mimi niko upande hii, sawa? Wewe uko kule. Nataka hebu peleka hii Qur'an pale kwenye meza. Chukua hii, peleka pale. Nani ameleta hiyo Qur'an?
Ni kijana.
Yuko katikati yangu mimi na nani?
Mimi na wewe.
Asante. Na Jibril pia yuko hivyo. Katikati ya Mwenyezi Mungu na Muhammad alikuwa Jibril. Sio kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa analeta direct, hapana. Jibril alikuwa anachukua maneno haya ya Mwenyezi Mungu anamletea Muhammad. Sio kwamba Jibril achukue apatie Mungu kwanza, haiwezekani.
Subiri kidogo mwalimu. Nabii Musa namjua.
Namjua
Nabii Musa aliongea na Mungu filma filmia. Zitu?
kabisa.
Ndio. Nabii Muhammad unamjua?
Namjua.
Nabii Muhammad huyu aliongea na Mwenyezi Mungu?
Subiri kwanza. Umeuliza vizuri. Nabii Muhammad aliongea na Mwenyezi Mungu kupitia Jibril.
Alipitia Jibril, si ni kweli? Basi hakuongea na Mwenyezi Mungu directly.
Subiri kidogo. Asante.
Lakini Musa aliongea na Mwenyezi Mungu directly.
Ndugu yangu uko sawa. Katika Uislamu na imani iliyo sahihi, nabii ambaye peke yake duniani Mungu alimchagua kwa kuzungumza na yeye ni Musa peke yake.
Hiyo ni kweli.
Asante.
Hiyo ni kweli kabisa.
Kidogo, subiri.
Na pia kuna nabii wengine ambao wameongea na Mwenyezi Mungu directly.
Wacha nimalize.
Wapo wengi.
Mfano wapi?
Nabii Elijah.
Kwa andiko gani?
Aya, ongea basi.
Haya, asante. Sasa tulia. Unajua ukiongea hivyo unadanganya. Hebu soma 744 Qur'an. Usiseme hivyo. Katika Uislamu tunajua kama Musa peke yake ndio aliongea na Mwenyezi Mungu. Manabii wengine waliongea ima kwa ndoto ama kupitia malaika Gabrieli. Hakuna mwingine duniani. Ni Musa peke yake. Hata Yesu hakuongea na Mungu direct. Hata Ibrahim. Ndio maana Ibrahim wakati alipokuwa Mungu anataka kumpelekea mtoto, alimtumia malaika. Malaika akaja kwa Sarai akamwambia, na akaingia kwa Ibrahimu akaongea. Ibrahimu akawachinjia ndama wale, akaona hawali, wakatoka pale akaenda kwa Lutu. Ibrahim rafiki wa Mungu hakuwa anaongea na Mungu direct. Sasa ndio unasema mambo gani? Kwa hiyo kutoongea na Mungu direct afanye sio nabii wa Mungu. Soma 743 ama 144.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Akasema Mwenyezi Mungu, ewe Musa, mimi nimekuchagua juu ya watu wote
Akasema Mwenyezi Mungu, ewe Musa, subiri. Mungu anawaambia ewe Musa, mimi nimekuchagua juu ya watu wote, bi maana dunia mzima. Kwa nini?
kwa ujumbe wangu na kusema nawe kwangu.
Kwa ujumbe wangu. Unaona, na kusema nao, bi maana nabii alikuwa anaongea one on one na Mwenyezi Mungu ni Musa peke yake, hakuna mwingine. Lakini Nabii Muhammad alikuwa anaongea na Mungu kupitia Jibril. Nabii Isa aliongea na Mungu kupitia Jibril. Kama hapana, nionyeshe wapi Yesu aliongea na Mungu direct.
Mwalimu mzuri sana. Musa aliongea na Mwenyezi Mungu directly kwa watu wote.
Subiri kidogo.
Na hiyo ni ukweli.
Subiri. Angalia huyu. Subiri kidogo. Waislamu wangapi wanakubali kama Musa alikuwa anaongea na Mungu direct? Asanteni. Hiyo ndio imani ya Kiislamu, si hatuna shaka.
Hata sina shaka nayo. Ni mtu sawa nayo.
Haya.
Hiyo haina shaka yoyote.
Twende polepole. Na Muhammad alikuwa na Mungu kupitia nani?
Kupitia Jibril.
Asante. Na Yesu alikuwa anaongea na Mungu kwa njia gani?
Kupitia ndoto, pia kupitia maombi, hayo yote.
Aha. Aha. Waislamu takbir. Haya, kesho muhadhara utaendelea. Kwa nafikiri tutasema kwa Mungu direct uone vile ingekokelea nyundo. Kesho muhadhara itaendelea kuanzia saa 10:30, muhadhara unaendelea. Barakallahu fikum wa zadakumullahu rizqa taqwa. Mambo.